Wale wote tunasema tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumesafiri salama kutoka Lindi mara baada ya mechi yetu ya mwisho na Namungo. Tumefika Dar es Salaam na tunaendelea kufanya mazoezi yetu madogo madogo katika kiwanja chetu cha chuo cha polisi pale Kurasini, maandalizi kwa ajili ya mechi na Yanga hapo kesho. Kwa namna timu yetu tulivyoandaa katika kiwanja cha mazoezi, tumeandaa vizuri kiukweli, tumeandaa vizuri kwa sababu timu bado ina malengo. Malengo ya timu ya polisi kwa msimu huu mwaka 21-22 ni kumaliza katika nafasi 4 za juu, na naamini hicho kitu kipo na bado tupo ndani ya malengo, tunaendelea kupambana. Japo tunaamini tunayocheza na timu kubwa, timu nzuri, timu imara, timu yenye walimu wazuri, yenye kikosi kizuri na kikosi kipana, lakini kwa namna walivyo tutawaheshimu kwa ubora wao, tutawaheshimu kwa namna walivyo, lakini sisi kama polisi, kwa sababu tuna malengo yetu na tuna nia yetu, tunazihitaji pointi za kesho ili tuweze kuingia kwenye nafasi ya 4 na kupambania nafasi hiyo, na mwisho wa ligi tumalize katika nafasi ya 4. Ndio malengo yetu katika msimu huu. Mimi naamini kama ulivyosema awali kwamba mechi na Yanga sio mechi rahisi. Tunaamini kwamba ni mechi ngumu, tunakwenda kucheza na timu nzuri yenye kikosi kipana, yenye walimu bora. Lakini hicho sisi hakiwezi kutuondoa kwenye malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kugombea nafasi mbili zilizobaki, kwa maana ya nafasi ya 3 na nafasi ya 4. Sio? Kwa sisi bado tupo kwenye malengo hayo na tunakwenda kupambania hicho. Kwa sababu tunaamini tunaenda kucheza na timu ambayo ni bingwa, ishatoa ubingwa, lakini naamini anataka kutunza rekodi yake na sisi tunataka kuweka rekodi ya kumaliza katika top 4 msimu huu. Kiu ya kuifunga timu ambayo haijafungwa ndio kiu kubwa, lakini kwenye mchezo wa mpira hakuna timu ambayo ifungwe. Timu yote itafungwa tu. Haufiki tu wakati, lakini kama mahitaji ya point, kila timu inahitaji ya point na kila timu inahitaji kuifunga Yanga. Sisi tutafurahi zaidi tukiwa wa kwanza kuifunga Yanga katika msimu huu. Hicho ndio kitu ambacho pekee kitatupa sana faraja na kuendelea kupambania nafasi yetu tunayohitaji katika msimu huu. Kitu pekee ambacho tunamshukuru sana Mungu na kuwapa hongera sana vijana wetu, kitendo pekee kikubwa kinachofanyika katika kiwanja cha mazoezi ni namna ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo kama timu inaweza kutengeneza nafasi kwenye mchezo na pia inaweza kuzitumia, maana sio kwenye mchezo wa mpira, sio kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie. Ingekuwa kila nafasi ambayo unaitengeneza lazima uitumie, tungekuwa tutafungana labda goli hata 20, 30. Lakini kitendo tu cha kutengeneza nafasi, katika nafasi hizo hizo chache ambazo unazitengeneza, lakini pia unaweza kupata magoli, ni jambo la kumshukuru Mungu na kuwapa sana hongera vijana wetu kwa namna ambavyo wanavyofanya na nafasi wanazozitengeneza na hizo hizo chache kuzitumia pia. Hali ya Vitalis Mayanga inaendelea kuimarika, nasema imeimarika zaidi kwa sababu sasa hivi anafanya mazoezi madogo na mazoezi mazuri tu anafanya. Kwa hiyo ni namna gani tutakapochagua watu 11 watakaotuwakilisha katika mchezo husika. Hicho ndio kitu ambacho tunasubiri.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.